Na shughuli za mahakama zilitatizika hii leo baada ya kufungwa kutoa fursa ya kumwomboleza hakimu mkuu aliyeuawa Monica Kivuti. Hata hivyo, licha ya jaji mkuu kutangaza kuahirishwa kwa shughuli za mahakama hii leo, kuna baadhi ya Wakenya ambao hawakupata habari hizi na kufika mahakamani. Crispin Otieno anaarifu kuhusu masaibu ya Wakenya waliofika kutafuta huduma mahakamani hii leo.
Jumanne katika mahakama zote Kisii na maeneo mbalimbali nchini. Hali ilikuwa hii nje na katika malango ya kuingia koti mbalimbali. Kila lango hapa likiwekwa kufuli na kusalia kufungwa mchana kutwa. Nje ya mahakama tunakutana na baadhi ya Wakenya ambao wamefika kufuatilia kesi zao, ila walipigwa na butwaa walipoarifiwa kwamba leo ilikuwa siku rasmi ya idara ya mahakama kuomboleza mmoja wao, Hakimu Monica Kivuti. Naam, hii ikiwa ndiyo taswira kamili katika mahakama mjini Kisii. Eneo hili ambao mara nyingi hufurika Wakenya ambao wanatafuta haki, hii leo imesalia mahame na imelazimu Wakenya ambao walikuwa wametafuta huduma za mahakama kurejea nyumbani hadi siku nyingine tena. Veronica Kerubo ni mmoja wa wale waliohangaika siku ya leo. Licha ya udhaifu wake kiafya, alilazimika kukopa pesa kwa jirani yake anakoishi Kayole jijini Nairobi ili kuhudhuria kesi ya mwanawe aliyegongwa na gari.
Kama saizi sijakula kitu kutoka jana, hiyo pesa nilipewa ya chakula ndio nimefunga mshipi kwa tumbo yangu ili nifike nisikie kesi ya mtoto wangu itaisha aje. Ndio nimefika nimepata, kumbe kuna chachi huyu mwenye alishutiwa Nairobi alikufa, sikuwa najua, sina redio.
Tunakutana na familia ya Thomas Mose. Wao walifika mahakamani mapema, ila sasa ngoja ngoja imeumiza matumbo.
Tukapata watu wako na milango imefungwa, kuna kitu chochote kenye kinaendelea na hakuna mwenye tutauliza itakuwaje.
Sasa tumeshindwa tutafanya namna gani, na njaa imetukula tangu asubuhi tumekuja hapa. Sasa tena tunaanza tuelekee na mguu nyumbani, na hatuna majibu, tunaenda naye nyumbani.
Huko Nyeri hali ilikuwa hiyo hiyo. John Kioi mwenye umri wa miaka 84 pia alipatikana katika hali hiyo. Amekuwa na kesi mahakamani kwa zaidi ya miaka 14. Hii leo ndiyo shahidi wa mwisho alitarajiwa kutoa ushahidi wake.
Tunaambiwa kuja ni hearing, saa ingine tunakuja tukaambiwa ni mention. Sasa tufanye, hatujui ni sasa ni gani itaendelea namna gani. Kwa hiyo inafidio ikiwa ni kesi ya murder.
I'm disappointed because I could not meet the court administrator who I expected to meet today.
Hali sawia pia ziliwakumba Wakenya huko Kericho, Bungoma na Kakamega. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.